Habari, naitwa Mariam Sultani Nyumba, ni mhitimu wa kozi ya bajaji ya mwezi mmoja. Namshukuru sana Mheshimiwa Bakari Shingo, mbunge wa jimbo la Ukonga, kwa kutuwezesha kupata fursa hii, na tunaamini tutaitendea haki na tutaifanyia kazi kama ilivyopangwa na kama inavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie, amzidishie, aendelee kufanya mambo mengi kwa ajili ya wananchi wake na kutimiza ndoto za wananchi kama hivi. Sisi leo tunaenda kuchukua vyeti vya kuhitimu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge.
Kwa jina naitwa Masha Haruni Hamisi, ni mhitimu wa mafunzo ya udereva yaliyodhaminiwa na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ukonga. Tunamshukuru kwa hichi alichotupatia wahitimu, maana hatukutarajia na halikuwa kusudio letu, lakini tunashukuru kwamba ameweza tena, maana kwa alichokifanya sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kwa upande wetu hatuna cha kufanya zaidi ya kumshukuru. Tunamshukuru sana sana, Mungu ampe upeo wa kufanya haya na mengine, maana ametupatia ajira. Maana tukitoka hapa tunakuwa ni madereva sasa barabarani, maana tutakuwa na ajira zetu. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hichi alichotufanyia. Kwanza nitoe shukrani zangu kwa Mheshimiwa Bakari Shingo, mbunge wa jimbo la Ukonga, kuweza kutupatia vijana mafunzo ya udereva. Tunashukuru sana kwa sababu wengi wao walikuwa ni madereva barabarani lakini hawana leseni, lakini pia wengi wao ni madereva barabarani lakini hawana elimu ya uendeshaji barabarani. Kwa hiyo walikuwa ni waendeshaji ovyo, lakini kutokana na Mheshimiwa Bakari Shingo kutugeia elimu na fani hii ya udereva, tunashukuru leo tunahitimu mafunzo yetu ya udereva, tuko wanafunzi wengi sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Bakari Shingo kwa kuweza kutugeia hii fani tuliyoipata. Tunahakikisha na tunamwaminisha kwamba sisi wanafunzi tuliotoka hapa kwenye chuo chake tutafanya vizuri sana barabarani, tutakuwa wanafunzi na tutakuwa walimu kwa wenzetu ambao hawana elimu ya barabarani. Kwa hiyo kulingana na haya aliyotutendea Bakari Shingo, Mheshimiwa wa jimbo la Ukonga, tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu akujalie na uzidi pia kuwapa elimu na wengine waweze kuwa madereva bora barabarani.
Kwa majina naitwa Shabani Vunje, ni mkazi wa Gongo la Mboto, jimbo la Ukonga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Bakari Shingo, mbunge wetu wa Ukonga, kwa kutuwezesha vijana kusomea udereva, na vile vile tukitoka hapa twende tujiajiri, tusiwe wezi, tusiwe panyarodi. Maisha ndo kama haya. Mbunge wetu tunamshukuru sana, pole Gumba mia mia Shingo.
Kwa majina naitwa Eliud Kitundu Simbo. Nimetokea Chanika. Tuko hapa kwa ajili ya kuhitimisha zoezi letu la udereva ambalo limefadhiliwa na mbunge wa Ukonga Bakari Shingo. Tuko hapa kwa kweli, tunamshukuru sana mbunge wetu kwa sababu ametuona vijana kilio chetu, na pia anaenda kuepusha ajali barabarani kwa sababu ametupa mafunzo, tumepokea mafunzo ya ufundi, mafunzo ya udereva. Kwa hiyo tuko mahala hapa kusherekea, kuhitimisha. Mbunge wetu amekuwa na moyo wa kuonyesha namna gani anaweza kuwainua vijana, namna gani anaweza kuwaongeza vijana katika elimu. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa moyo huu mkuu alioonyesha kwetu. Mungu ambariki, Mungu amuinue. Ukonga sasa tunaenda kuimarika na tunaenda kuepusha ajali barabarani. Mbunge wetu hapo ulipo, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante sana mbunge wetu.
Mimi jina langu naitwa Elias Nasri Karangwa, ni katibu mwenezi wa ACT Wazalendo. Leo ni siku ya tarehe 8 ambayo Mheshimiwa mbunge Bakari Shingo anahitimisha mafunzo ya bodaboda na bajaji katika jimbo la Ukonga. Wakati wa kampeni, Mheshimiwa Bakari Shingo aligundua kwamba vijana wa jimbo la Ukonga wana changamoto kubwa ya ajira, na Moja kati ya ahadi alizowaahidi ni kuhakikisha vijana wanapata mafunzo ya bajaji na bodaboda na kuhakikisha wanapata bajaji na bodaboda pia, ili iwe sehemu ya ajira, ili iwe sehemu ya ajira kwa vijana wa jimbo la Ukonga. Na leo vijana zaidi ya 250 wanahitimu mafunzo ya bajaji na bodaboda na watakabidhiwa vyeti na mkuu wa wilaya, lakini lengo ni kuwawezesha vijana kupata ujuzi, maarifa yatakayowasaidia. Kwa hiyo vijana 250 wa jimbo la Ukonga leo wanahitimu mafunzo ya bajaji na bodaboda na kutunukiwa vyeti. Kwa hiyo hawatakuwa na shida barabarani, badala yake watakuwa ni marafiki wa polisi, kwa sababu wana mafunzo, wamesoma, wana vyeti na watakuwa na leseni. Kwa hiyo wanapokuwa barabarani, vijana wetu watakuwa ni vijana mashuhuri barabarani. Kwa hiyo tutegemee vijana wetu wa bodaboda na bajaji ambao wamepitia mafunzo ya Mheshimiwa Mbunge Bakari Shingo watakuwa ni vijana thabiti na mashuhuri ndani ya jimbo hili, na watajiendeleza katika maisha yao na kipato kitaongezeka katika maisha yao. Asante.
Kwa majina naitwa Mbaraka Mtobozi, ni mwananchi wa kata ya Buyuni na mwananchi pia wa jimbo la Ukonga. Mimi ni mmoja wa wanafunzi ambao waliohitimu leo katika mafunzo ya bajaji na pikipiki yaliyodhaminiwa na mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Bakari Bakari Shingo. Kwanza nitoe shukrani za dhati kwa Bakari Shingo, ni mbunge wetu ambaye mwenye muono sana kwa vijana. Sisi kama vijana tunatarajia kupata sapota kutoka kwake. Hivyo basi ameanza sapota hii, tuna imani kwamba sapota hii aliyoanza kabla hajaanza kupiga hatua, kabla hajafika bungeni, ameanza kutuangalia vijana. Ni moja ya changamoto ambayo tuna imani huko mbele tutapata mafanikio zaidi sisi vijana kupitia kwa mbunge wetu, kwa sababu tuna imani kabisa sisi vijana tunatamani kupiga hatua kubwa, ila viongozi ndio watakasababisha tupige hatua kubwa. Hivyo basi mbunge wetu wa jimbo la Ukonga Bakari Bakari Shingo, tuna imani sisi vijana atatusaidia sana. Leo tunahitimu katika mafunzo haya, tunafurahi sana tena sana kwamba sisi katika hitimisho letu hili tuna imani kwamba tutasonga mbele na tuna imani hatutomwangusha. Tuko naye bega kwa bega, tuna imani yajayo yanafurahisha. Nashukuru sana, asanteni sana.
Kwa jina naitwa Juma Muhammad Buhu. Nashukuru kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema yenye heri na fanaka nyingi, na pia ni kumshukuru Mheshimiwa mbunge Bwana Shingo Bakari Bakari kwa fursa aliyotugaia vijana na wazee na saizi ya kati kuja kujifunza bajaji na pikipiki ili wawe madereva makini katika barabara zetu za maeneo yetu haya. Hilo ni jambo kubwa la kumshukuru Mheshimiwa mbunge. Shukrani zangu nyingi kwa walimu ambao wametusomesha, ambaye ni chuo cha polisi Chang'ombe. Tunawashukuru vile vile kwa sababu wao wamejitahidi kadri wawezavyo ili mradi tuweze kuelewa. Mbunge kwa kauli yake ya siku ya kwanza anasema haiwezekani jirani yako anakufa njaa alafu unakaa hali ya kuwa umeshiba, inakuwa adui yako ni yule jirani yako. Kwa msemo huo tunamuona Mheshimiwa mbunge anazingatia utu katika nchi, kama alivyosema mama Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Suluhu Hassan, yeye alituambia kabisa anakuambia utu, kazi na utu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge tunamshukuru sana sana sana, sababu hii fursa mimi mwenyewe nilikuwa sijategemea kama itakuja. Hii fursa hii sijategemea kama itakuja. Tangu mwaka 95 nipo kwenye vyama vya siasa, nashiriki vyama vya siasa, sijawahi kumuona mbunge anaojali watu wake kama Bakari Shingo Bakari, sijawahi kuona. Mimi ninachomuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu ampe moyo, ajitahidi kadiri awezavyo, watu wake wawe katika hali nzuri katika eneo lake la jimbo la Ukonga.
Kwa majina naitwa Walda Omari, ni mkazi wa jimbo la Ukonga, natokea kata ya Chanika. Pia ni mhitimu wa mafunzo haya yaliyodhaminiwa na Mheshimiwa Shingo Bakari Bakari. Furaha yangu ni kwamba yani mpaka ametuwezesha mpaka watu wa kike wanawake tunaweza na sisi kujiendesha wenyewe na tunaweza kujiendesha maisha yetu wenyewe kwa kutumia ujuzi huu aliotupa. Namwombea kila la heri kwenye kazi zake.
Kwa jina naitwa Raheli Kulwa, natokea kata ya Pugu stesheni. Tunamshukuru Mungu leo tunahitimu mafunzo yetu. Tunamshukuru sana Shingo Bakari Bakari mbunge wetu kwa kutuletea fani ya bajaji ili tusaidie kuinua kipato chetu. Tunamshukuru sana, Mwenyezi Mungu amjalie, amsaidie katika kazi zake na aendelee kuwainua watu wengine kama sisi tulivyoinuliwa. Kwa hilo tunamshukuru sana, tunamwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amsaidie, amsimamie katika kazi yake. Tunamshukuru sana jamani.
Dhumuni la mafunzo haya ni kuepusha ajali barabarani. Wanapata mafunzo kupata elimu ya uendeshaji vyombo vya moto. Ajali barabarani zimekuwa nyingi. Vijana wanajifunza pikipiki leo, kesho yuko barabarani, hana elimu na anaingia barabarani. Kwa hiyo ajali zimekuwa ni nyingi. Mafunzo haya ni kuwaelimisha vijana wakiwa wanapata leseni zao na vyeti vyao, akiingia barabarani anajua kufuata alama za barabarani, wapi nipite na wapi nisipite. Mafunzo haya yatakuwa endelevu. Nafikiri baadhi ya vyuo, chuo cha polisi tunakishukuru kwa sababu haya mafunzo ni endelevu. Ninaomba vijana waje wajifunze kupata ujuzi wa bajaji na bodaboda, kwa sababu kumekuwa na vijana vingi, matukio yamekuwa ni mengi, elimu hawana ya ujuzi wa kuendesha pikipiki. Hivyo sasa tunawaambia vijana, njooni mjifunze, mjue sheria za barabarani.
Je, ulivyotazama kwa awamu ya kwanza
Umekuwa ni mkubwa na vijana wamekuwa ni wengi, na hivi nafikiri intake inayokuja mpaka sasa hivi ofisi ya mbunge imeshaorodhesha vijana wasiopungua 350 na tunakwenda kwa awamu, na hao 350 na hao waliotoka nafikiri 350 kitu kama 700. Nafikiri hii awamu inayokuja wapo vijana walishajiorodhesha wamefika idadi yao 350.
je, vipi na kuhusu swala la gharama?
Swala la gharama, hamna mtu yeyote anayetoa gharama. Mheshimiwa mbunge ameamua kujitolea kulipa gharama zote za mafunzo yote.
Kwa majina naitwa Rashid Mfaume Kitembo. Ni mkazi wa Dar es Salaam. Nilipokea fursa hii ya Mheshimiwa mbunge Shingo Bakari Shingo kama mbunge wa jimbo la Ukonga kutuandaa vijana katika uendeshaji wa bajaji na pikipiki. Kwa hiyo namshukuru Mheshimiwa Shingo yeye kwa kutusanya vijana katika jimbo zima la Ukonga, kata zote, na isitoshe tumepata fursa hii, tunashukuru Mungu kwa sababu tulikuwa hatujui pikipiki kuendesha, tulikuwa hatujui bajaji kuendesha, wala tulikuwa hatujui gari kuendesha. Lakini kwa kupitia fursa hii kama mimi kijana naona nimejikwamua katika nafasi moja au nyingine katika hili jambo.
Je, unawaambiaje vijana wenzako ambao hawajashuhudia fursa hii kama sehemu ya kujinufaisha?
Vijana wenzangu nawaambia tu kwamba fursa itakuja tena mara pili kama Mheshimiwa mbunge alivyosema, wajitokeze kwa wingi ili mradi kwamba tusikae mitaani, kwa sababu Mheshimiwa mbunge ameona hii fursa kama vijana na yeye anatupenda vijana wake ambao katika jimbo la Ukonga ametoa fursa na sisi tumeona bora tuifanye. Kwa hiyo vijana nawashauri, fursa ikitokea kama hii au fursa nyingine Mheshimiwa mbunge akitoa, ni haraka sana kuikimbilia na kuifanyia kazi.
Wewe kama wewe binafsi umeipokeaje? Wewe kama wewe?
Mimi nimepokea kwa sababu nilikuwa sijui kuendesha bajaji. Kwa sababu mimi sijui kuendesha bajaji, sasa hivi najua, nashukuru Mungu najua kuendesha bajaji, na nadhani baada ya mahitimisho haya kwamba nichukua leseni nitaingia barabarani kuendesha bajaji nipate ajira kutengeneza kipato.
Jimbo hili la Ukonga anafanya kazi kwa utu mkubwa, na mtu akifanya vizuri unapaswa msifie ingali akiwa hai. Mheshimiwa mbunge, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na mimi nikuhakikishie, sisi wasaidizi wako katika jimbo hili, katika kata hizi, tuko tayari kwenda na spidi ambayo kila siku unatuambia. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru sana wananchi kwa kuhudhuria katika hafla hii na niwapongeze wale wote wahitimu. Sasa baada ya kuhitimu, muende mkafanye kazi. Kazi ndio inakufanya uwe na utu, na utu unakufanya uonekane binadamu ambaye unajali wenzio kwa kwenda kutimiza yale ambayo yatafanya familia yako iende. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Jembe letu Mang'ati, diwani ya kata ya Pugu. Diwani oye!
Mheshimiwa diwani hapa ni wa CCM, Bakari Shingo ACT, lakini masuala ya vyama yameisha, sasa hivi ni kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa nitumie fursa hii sasa kwa nafasi hii sasa kuwaalika viongozi wetu wa dini. Naomba tuanze na mwenzetu ambao atatuongoza kwa dini ya Kiislamu kwa dua fupi. Karibu. Karibu Sheikh.
Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ya Rabbi kwa kutukusanyisha sisi hapa tuko katika kikao chetu kikubwa kama hiki. Basi tunaomba watu wote watulie, tusikilize nini kinachotokea. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utujalie na sisi tuwe na hekima, tuelewe, tusikilize, tujue ili nini kinachoendelea. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama Mungu wa mbinguni, tuko mahali hapa Bwana, tunahitaji neema na uweza wako Roho Mtakatifu. Utulinde Mungu wa mbinguni, ukamlinde kila mmoja mmoja Bwana, na tunawaweka wageni wetu waalikwa mbele zako Baba, tutakapoanza hadi tutakapohitimisha, tunahitaji neema yako ya Kristo Bwana ikasimame pamoja nao, ni katika jina la Yesu wa Nazareti, na wote tuseme amen.
Sasa nitumie nafasi hii kumkaribisha Mheshimiwa mbunge, dada yetu kipenzi, mbunge wa jimbo la Segerea. Karibu sana dada yetu, wake mengi.
Ndugu zangu, assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Agnes Lambert Kaiza. Mimi ni mbunge jirani kabisa wa Mheshimiwa mbunge wa Ukonga. Mimi ni mbunge wa jimbo la Segerea. Awali ya yote, nikiwa nimetambua itifaki zote, naomba niseme namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa neema na kibali cha kuwa pamoja nanyi siku ya leo, ili macho yangu yaweze kuona mambo makubwa yanayofanywa chini ya Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga. Nimepewa nafasi ya kusalimia, lakini pamoja na kusalimia, tupo pamoja na mheshimiwa wetu DC. Naomba niseme neno moja. Kaka yetu, kiongozi wetu, mimi kama mbunge wa jimbo la Segerea ninayetokana na chama cha upinzani kwa maana Chaumma, naomba nitumie nafasi hii kwanza kukushukuru sana. Umekuwa ni kiongozi unayetuunganisha kama jamii, lakini umekuwa ni kiongozi unayetuonyesha kwa vitendo kwamba tunapaswa kupambana kwa ajili ya vyama vyetu kipindi cha uchaguzi na kampeni. Lakini baada ya hapo unatuonyesha kwa vitendo kwamba tunapaswa kuungana kwa ajili ya kuwatumikia wananchi ambao wananchi wetu hawafahamu na kutambua mambo ya itikadi za vyama. Wao wanachokihitaji ni usalama, wanachokihitaji ni maendeleo, na zaidi sana wanahitaji kuwa wamoja zaidi. Mheshimiwa DC, naomba nikushukuru sana. Lakini niseme hata huko ninakokwenda bungeni, tunaanza bunge, nitakutolea mfano ili kama kuna waheshimiwa ma-DC ambao hawajaiona siri hii, basi waige mfano wako, kwa maana unamsaidia Mheshimiwa Rais kuliko unavyoweza kufikiria. Kwa sababu dhana na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona taifa tunarudi kuwa pamoja, si ndio? Hawezi kuja mtaa kwa mtaa, kijiji kwa kijiji kuyasema haya. Wasaidizi wake ambao wengine ndio hawa ma-DC wanapaswa kuwa sehemu ya kuliweka taifa letu pamoja. Mheshimiwa DC, watu wa kwanza ambao wanahitajika kuwa pamoja ni wanasiasa.
Wanasiasa tukiwa pamoja, jamii yetu inakwenda kuwa pamoja. Mheshimiwa DC, kwa mara nyingine asante sana. Umeonekana katika wilaya yetu hii ukisimamia zana nzima ya 4R, na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kakaangu Shingo, mimi mdogo wako naendelea kujifunza. Haya ni mambo makubwa, lakini kwa kuwa na mimi niliomba ridhaa huko Segerea, basi naendelea kujifunza kutoka kwako ili mambo makubwa na mazuri haya ninayoyaona kwa vijana wetu hapa, basi na sisi ikibidi kwa mbalimbali yakapate kuonekana kule jimbo la Segerea. Asanteni sana wana Ukonga. Mheshimiwa diwani wa kata hii, heshima kubwa kwako na Mwenyezi Mungu akubariki. Asante sana.
Toshi kwa mbunge wa Segerea, ni mapenzi ya namna gani kaacha muda na kuja.
Habari za jioni. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania yetu, amani kwanza. Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata fursa hii leo kuwa kwenye tukio hili kubwa. Nilipopata kwenye mtandao habari hii nikasema lazima nifike japo kwa kuchelewa. Kwa kweli naona kitu kizuri ambacho sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania tunakitamani wakati wote, kwamba wanasiasa hata kama watatofautiana kwa itikadi zao bado watakuwa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania. Hongereni sana, hongereni sana. Kwa kweli mmeonyesha mfano mzuri sana. Asante sana Mheshimiwa DC kwa kuunganisha wanasiasa wote. Hii ndio Tanzania tunayoitaka. Hongera sana Mheshimiwa Shingo. Njiani nilikuwa natafakari utani kwamba tunasema kwamba sikio halipwani kichwa, lakini nikasema hapa huyu anaitwa Shingo. Mimi nadhani Shingo kichwa sio mzigo kwa shingo yenye akili. Hongera sana Mheshimiwa Shingo. Kazi zake Mheshimiwa Shingo tunazitambua tangu zamani. Nadhani mnajua tangu wakati ule anajenga ofisi ya serikali za mtaa. Sasa ameingia kwa moto mkubwa kwa sababu anastahili, ni kiongozi mzuri sana. Hongera sana kwa kweli, tuna jambo kubwa la kujifunza kwako. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nafasi kubwa sana kuungwa mkono. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa ratiba hii sasa naomba uturuhusu tuweze kusikia risala kwa wahitimu ili tuweze kuendelea na utaratibu mwingine. Nimkaribishe aliyoandaliwa kusoma risala hiyo. Karibu.
Pamoja na wageni waalikwa, napenda kuwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 8 mwezi wa kwanza 2026. Risala fupi ya wahitimu wa mafunzo ya udereva wa bajaji, pikipiki na magari yanayoendelezwa na Chuo cha Ufundi cha Polisi yaliyofadhiliwa na mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo kwa mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kuwasalimu viongozi wote mliofika katika hafla hii pamoja na wageni waalikwa. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, sisi tuliopo mbele yako ni wahitimu wa mafunzo ya udereva tuliohudhuria mafunzo ya udereva wa pikipiki, bajaji na magari madogo yanayoendelea kuendeshwa na Chuo cha Jeshi la Polisi Ufundi Driving School chini ya udhamini wa mbunge wa jimbo la Ukonga Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo. Ndugu mgeni rasmi, mafunzo haya yalianza tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2025 2026 kwa awamu mbili, na hata hivyo bado mafunzo yataendelea kutolewa kwa wanafunzi wengine ambao bado wapo mafunzo na wanatarajia kumaliza hivi karibuni, na darasa lijalo kutarajia kuanza tarehe 19 mwezi wa kwanza 2026. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kutoa shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia mtu sahihi, Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo, kwa kuwa mbunge wa jimbo la Ukonga, kipenzi cha wananchi wa jimbo la Ukonga. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukupongeza wewe pamoja na timu yako kwa kuja kuungana nasi katika hafla hii kubwa na ya kipekee, kuja kutupatia vyeti leo tuliohitimu mafunzo ya udereva, kwani tumefundishwa mbinu mbalimbali za udereva ikiwemo udereva wa kujihami, somo la leseni, huduma ya kwanza na ukaguzi kabla ya safari. Ndugu mgeni rasmi, baadhi yetu tulikuwa walenga barabara, madereva kenge, na sasa hilo kundi hatumo tena, maana katika madereva 100 mmoja tu mwenye akili, 99 ni wenda wazimu. Changamoto.
Rasmi, tuna changamoto kuu mbili. Changamoto namba moja, hatuna bajaji na pikipiki za kusaidia baada ya kukabidhiwa vyeti leo. Changamoto ya pili, namna ya kupata leseni, maana limekuwa na vipengele vingi kupita kiasi na ukiangalia kipato chetu ni kidogo. Ombi kwako mgeni rasmi. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba mtuombee kwa meneja wa TRA msamaha wa risiti za EFD machine ili tupate leseni kwa urahisi. Pia tunaomba mkopo wa pikipiki na bajaji, kwani sisi ni vikundi na tayari tumeunda vikundi vya watu watano watano na idadi ya vikundi vyetu ni vikundi 41. Maana mheshimiwa mbunge wetu aliona hilo, ndio maana ametulipia gharama zote za mafunzo pamoja na vyeti hivyo. Tunaomba asapotiwe ili jambo hili liwe na tija na manufaa kwa serikali na kwetu sisi. Shukran. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema na kumpatia Mheshimiwa Bakari Bakari Shingo afya njema. Ndugu mgeni rasmi, shukrani za kipekee zimwendee Mheshimiwa mbunge wetu Bakari Bakari Shingo kwa kujitolea kufadhili mafunzo haya, kwani kupata mbunge kama huyu, hakika huyu ni lulu ya kipekee kwa jimbo la Ukonga. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba wabunge wengine waige mfano huu ili kutokomeza umaskini na tatizo la ajira nchini kwetu. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Jeshi la Polisi kupitia shule ya udereva ya ufundi VTC Driving School iliyo chini ya kikosi cha matengenezo ya magari ya polisi Tanzania, Polisi Ufundi, kwa mafunzo na elimu bora ya udereva na usalama barabarani tuliyoipata kutoka kwa walimu wetu Inspector John Lucelo Koplo Amani pamoja na Mwalimu Michael Roswe Coordinator na Mwalimu Freddy Revi. Mwisho, risala hii imeandikwa na wahitimu wa mafunzo ya usalama wa barabarani na kusomwa na Yasir Abeid pamoja na Maureen Peter. Asanteni sana.
Mgeni rasmi atasimama, atapokea. Anaenda kukabidhi sasa. Makofi wahitimu hawa, na wamevaa t-shirt kabisa imeandikwa mahafali ya mahafali ya nini? Tusome kidogo hapa. Mahafali ya mafunzo ya udereva pikipiki na vyombo vingine vya moto. Wakasema hapa wanafanya demo na wameviandaa pale. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu, tusamee tu tuvunje vunje utaratibu. Wanataka wapite tu wakuonyeshe kidogo uone hapo. Basi ni wakati pamoja na huduma kwa mteja na masuala mbalimbali. Mheshimiwa Mbunge oye. Asanteni sana. Mheshimiwa Mkuu, unaona hata namna unavyokata kona, unaonekana kabisa umetoka chuo maarufu kabisa. Ni wachache wanapata nafasi kujifunza kwenye chuo bora kama hichi ambacho kiko chini ya jeshi la polisi. Hawa wachomekei kama bajaji zingine. Hapa mtasikia ajali kabisa. Mheshimiwa Mbunge amesema usimpe mtu hela, umpe maarifa. Mheshimiwa Mbunge, hongera sana. Tunakuombea sasa hivi uende kwa Alhaji Bakari. Mambo unafanya mema bwana. Tutakuwa na pepo yako kabisa. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Ndugu zangu wote kwa pamoja tuseme hakika Mungu mkubwa. Tuseme tena hakika Mungu mkubwa. Na tuseme tena, ndugu yangu, shemeji yangu kwetu wa wilaya ya Ilala, ndugu yangu, mtani wangu, mbunge wenzetu, nashukuru kwa ujio wenu. Mheshimiwa diwani mwenyeji, nashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Madiwani wote kwa kweli wametoa ushirikiano wa kutosha sana. Lakini pia nashukuru mkurugenzi wetu wa JMAT. Nimefurahi jana alivyonicheck inbox, akawiwa na kuja kushirikiana na sisi.
Nikasema pengine anajua mimi mwana JMAT, lakini kagundua kwa sababu yuko kitaifa hakuwa anajua Bakari Shingo wa JMAT ama ni Bakari Shingo leo mbunge. Nilikuwa sijaripoti. Nashukuru sana kuona na umuhimu wa kutana. Nashukuru uwepo wa katibu wetu wa ACT Wazalendo mkoa wa Dar es Salaam. Nashukuru kuwepo, bahati mbaya sijajua cheo na ningependa nikutaje kwa cheo chako, kiongozi wa Chama cha Mapinduzi. Nani vile? Okay. Unawakilisha chama wala serikali za mitaa? Okay. Kiongozi wa chama. Okay, hongera sana. Tunaye katibu wa CCM kata ya Pugu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimetembea kata 4, nimekutana na wakuu wa idara, nimekutana na wakuu wa hizi zoni, na nilisema wazi kwamba kwenye kampeni zetu watu tunashambuliana kwa vyama. Kwa sasa tunatarajia vyama vyetu vimekuwa ni viranja wa kutusimamia sisi kwenye utendaji wa shughuli za serikali. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimekuwa nasisitiza viongozi wa vyama vyetu wawepo kwenye vikao vyetu ili waweze kutushauri na kuambiana ukweli. Na ninatoa shukrani sana viongozi wetu wa ACT, viongozi wetu wa CCM, wote tunakutana kwenye vikao, tunafanya vizuri. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sio kila mtu anatamani utajiri. Kuna watu wanatamani pepo, si ndio? Kuna wale wasioamini kwa Mungu, lakini kuna watu wanatamani ujamaa na urafiki wa jirani na ndugu na jamaa. Mimi ni miongoni mwa watu ambao tunatamani pepo na sijawahi kuomba utajiri. Asante sana kwa wilaya. Kama nadhani tupo wengi. Jamaa tunaotamani pepo tunyooshe mikono. Unaona maneno eh? Hii utajiri cha ziada sana, si ndio? Okay. Sasa ndugu zangu Kwa hiyo ningependa tuchukulie kama mafunzo. Mimi sio tajiri, ila tu nimeona na ninaamini ukila mara tatu alafu jirani yako akawa anakula asubuhi, mchana na mtawima na usiku, huyu jirani anatosha kuwa adui yako. Kwa hiyo ndugu zangu, baada ya wananchi wa jimbo la Ukonga kunipa nafasi ya kuwa mbunge, sisemi kama ubunge umekuja kuniondolea njaa, kwa sababu alhamdulillah sikuwa na njaa ya chakula kabla ya ubunge, lakini ubunge umekuja kuniongezea uchumi, na uchumi ule bila wananchi kunipa dhamana ya ubunge nisingepata ile pesa ziada. Kwa hiyo nikasema ninaitenga kurudisha chenji kwa wapiga kura wa jimbo la Ukonga, na nikasema tunaanza na madereva bodaboda ambao wengi tunajua changamoto zao, tunakuja na madereva wa bajaji, pia tunakuja na madereva wa magari madogo. Nikatenga, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tena niliingia benki, nimetenga zaidi ya milioni 100 kwa ajili hiyo, na nikasema nafuata chuo ambacho sina mashaka kwenye usajili wake. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, vyuo vipo vingi sana, lakini kwa makusudi nikaamua kwenda kuzungumza na jeshi la polisi ili chuo chao cha ufundi polisi Kurasini, ambacho sina mashaka juu ya uhalali wake, wala sihitaji kupiga ramli wala kuingia mitandaoni. Hakika ni chuo sahihi, kina wataalamu na kina sifa. Nikazungumza nao, wakaniambia wapo tayari, tukaanza kusajili wanafunzi. Mwanzoni kama unavyoona leo tuna 350, lakini mwanzoni madereva bodaboda wenye leseni wasiokuwa na vyeti na wanaojua kuendesha wasiokuwa na leseni walifikiri masihara. Kwa hiyo tulipata shida kidogo mwezi ule wa 11 kuelekea wa 12. Baada ya kuonekana kweli ni tukio la kweli na jeshi la polisi ndio wanatoa mafunzo. Leo hii Mheshimiwa mkuu wa wilaya, na maombi ya zaidi ya wanafunzi 900 kwenye listi iliyopo ofisini. Niseme wazi kwamba mimi peke yangu siwezi kumaliza hili tatizo la ajira, lakini naamini tuna serikali ambayo imeunda wizara maalum ya vijana. Maana yake serikali inajua kuna shida kwa vijana. Lakini pia ninaamini jimbo la Ukonga lina wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Jimbo la Ukonga lina watumishi wa umma wenye vipato vikubwa. Kupitia sauti hii ninatoa ombi na nitawatembelea matajiri na wafanyabiashara, nitawatembelea na watumishi wa umma wakubwa wenye posho na mishahara mikubwa, nikiwaomba tusaidiane kutoa ajira kwa vijana wetu. Nimekwisha fanya mazungumzo ya awali na chuo cha ufundi Pugu Sekondari, Nimefanya mazungumzo ya awali na chuo cha ufundi VETA Kigamboni. Kwa sasa naendelea na mazungumzo na chuo cha ufundi VETA hapo Kipawa. Lengo ni kwenda namna gani tunamaliza hili tatizo. Hakika Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, vyuo vyote hivi vimenipa ushirikiano na wamesema tuko tayari kufundishana fani zingine tofauti tofauti. Kwa hiyo nitoe wito tu ndugu zangu watu wa Ukonga, mtaposikia tangazo tena, fikeni kwenye ofisi za kata. Huko wawakilishi wangu wakubwa ni watendaji wa kata na mheshimiwa diwani. Kuna utaratibu tumeuweka kwa ajili ya kuhakikisha tunu hii ama keki hii inaangukia watu wa jimbo la Ukonga, kwa sababu ndio uwezo wetu unapoishia. Lakini sina maana kwamba wengine watapata, lakini natoa ombi kwa viongozi wengine wa majimbo mengine, na binti yetu mtani wangu yupo hapa amesema anaweza kujaribu kukopi. Ni swala la utashi, naye amesema anatamani pepo kuliko utajiri. Kwa najua linawezekana. Lakini lingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, juzi niliona clip moja kwenye TV moja online, mama mmoja akiomba msaada wa kulipiwa kukatiwa bima ya kwake na watoto zake, lakini pia kulingana na hali ya afya yake, siwezi kusema maradhi yanayomsumbua kwa sababu hiyo ni kazi ya daktari, japo yeye aliyasema mtandaoni, ikaonyesha kwamba ana hali ngumu ya kuendesha maisha. Kwa hiyo angependa asaidiwe bima kulingana na gharama za bima ya gharama za afya, lakini pia angependa kusaidiwa kodi ya pango na chakula. Mimi kama mwakilishi wa watu wa jimbo la Ukonga na ambaye nasimama hapa kifua mbele kwa jeuri ya ubunge niliopewa na watu wa jimbo la Ukonga, nilituma rafiki zangu wamfuatilie huyu mama anapatikana sehemu gani kwenye kata ya Chanika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hivi tunazungumza mama huyo tunaye kwenye viwanja hapa, na nilizungumza naye kwenye samida saa 3 saa 4, akaniambia bima ya afya yeye peke yake ameshakatiwa, lakini amebaki na changamoto ya kusaidia watoto zake, lakini pia amebaki na changamoto ya kulipa kodi ya nyumba. Sasa niseme wazi ndugu yangu na mwananchi au viongozi wenzetu ambaye anaweza kuonesha jinsi anavyoguswa, hasa wale tunaotamani pepo kuliko utajiri. Misikitini na makanisani tunachanga kila siku, tunawasaidia wagonjwa wanaofika barabarani, tunawasaidia wazee na watu wengine wasiokuwa na uchumi, tukiamini tutapata pepo. Mimi napenda tu mama asimame tumuone, na mimi niahidi hapa nitawakatia bima watoto zake kwa 100%. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naahidi nitamlipia kodi ya miezi 6 ya nyumba anayoishi mama yule pale. Sasa kwa maombi, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuomba utapofika hapa, naamini kuna watu wanataka pepo. Sawa, si ndio? Wanaotaka pepo tupo? Tunyoshe mikono. Tunatoa kanisani na misikitini kwa ajili ya pepo, si ndio? Ni wakati pia kila mmoja kwa uwezo wake tuone nani amsaidia mama yetu. Na ningependa jimbo letu la Ukonga liwe mfano. Mimi nilipokuwa mwenyekiti wa mtaa Gongo la Mboto, ni mtaa bora na ulikuwa mfano kwa huduma zote za kijamii kutokana na huduma au na ujirani wa mwenyekiti na wananchi na wafanyabiashara wa mtaa Gongo la Mboto. Kwa na jimbo la Ukonga ningependa matajiri, wafanyabiashara na watu wa kawaida tuwe karibu. Lakini ningependa wananchi mjue umuhimu wa kuwa karibu na mbunge, kwa sababu mimi binafsi mbunge nahitaji niwe karibu na ninyi. Ofisi yangu iko jirani mita 50 kutoka hapa. Napatikana pale siku ya Jumanne na siku ya Alhamisi, lakini pia nina katibu wangu anapatikana saa 1:30 asubuhi hadi saa 9:30. Siku za kazi kuanzia Jumatatu hadi siku ya Ijumaa. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu, karibuni. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waswahili wana maneno wanasema kwa hakika maneno huwa yaishi, si ndio? Itoshe kuishia hapa, nisema asante sana. Mambo tunaona na katibu wangu atafanya wajibu huo nilioahidi mbele ya halaiki watu. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu sana.
Makofi kwa Mheshimiwa mbunge. Anamkaribisha sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, karibu.
Kazi na utu. Haya, nyosheni mikono kule, nyosheni mikono.
Kazi na utu. Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga, ndugu yangu, shemeji yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Bakari Shingo, nipende kutambua uwepo wa dada yangu mchapakazi, mtu bingwa, Mheshimiwa Agnesta Lambert, mbunge wetu wa jimbo la Segerea. Mpigieni makofi dada yetu. Nipende kutambua uwepo wa kaka yangu Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa Mang'ati, asante sana. Nipende kutambua uwepo wa afisa tarafa yetu ya Ukonga, ndugu yangu Heri. Nipende kutambua uwepo wa katibu wa mbunge. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wa chama. Yupo katibu wa ACT wa mkoa, katibu wa Chama cha Mapinduzi wa kata na viongozi wa chama wa kata na viongozi wa ACT wote. Nipende kutambua uwepo wa wenyeviti wa serikali za mitaa, mwakilishi wa mkuu wa chuo cha polisi cha ufundi, mwakilishi wa kamanda OCD wetu. Nipende kutambua uwepo wa viongozi wote, wakufunzi wote ambao mpo na wanafunzi ambao leo ni wahitimu. Awali ya yote nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu kwa afya njema ambayo tumejaliwa mimi pamoja na ninyi, lakini na tumepata baraka ya kuwa na waandishi wa habari ambao watachukua haya yaliyo hapa na wakawapelekea watu wengine. Naomba tuwapigie makofi mengi sana waandishi wa habari. Ndugu viongozi, leo ni siku ya furaha. Furaha inazidi kuwa kubwa unapokutana na ndugu zako wakubwa wawili wanapokuja kufanya kazi pamoja wakishirikiana. Hivyo na kila sababu ya kushukuru mwaliko, ni washukuru sana waheshimiwa wabunge, asanteni sana. Lakini nipende kutambua uwepo, nilikuwa nimemsahau kaka yangu mtendaji wa JMAT, karibu sana. Nimefurahi sana kuwepo kwenye mkutano wetu. Leo ni siku nzuri ambapo wenzako wamemaliza kuhitimu, lakini unapata viongozi wakubwa wa ngazi za wilaya wako watatu, waheshimiwa wabunge wawili na mkuu wa wilaya mheshimiwa diwani wako hapa. Ni jambo la kushukuru sana. Yako maeneo mengi watu wanatafuta umoja wa namna hii, lakini haukamiliki. Kwenye wilaya yetu ya Ilala mambo haya yanawezekana. Tuwapigie makofi mengi sana viongozi wetu. Kipekee nikupongeze na kukushukuru Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga. Hii kazi uliyofanya sio ndogo. Tendo ulilolifanya ni tendo la huruma, kwenda kuwasaidia vijana wa jimbo lako. Na ulipokuwa unafanya hukukagua kijana ambaye ana fedha au hana fedha, kwa sababu ukiingia hapo mfukoni mwao wako wenye laki, wako wenye buku 5 na wako wenye 50,000, lakini wengine wako kapa, wanasubiri wakuone wakupige mzinga. Lakini wewe umeenda kuwasaidia wote kwa usawa wao. Naomba tumpigie makofi mengi sana mbunge wetu. Hili ni tendo la huruma na ni tendo ambalo linakupa pepo, ndugu yangu. Wengine tunajitahidi, unaishia kupata na kigugumizi, mara changamoto hii, mara changamoto ile, mara hili, lakini wewe mbunge wetu umeliweza. Lakini nilipokuta kumkuta hapa dada yangu tena mbunge wa Segerea, nikajua kumbe mafanikio yenu kwa sababu mnafanya kazi pamoja.
Kwa sababu ni siku moja tu imepita, nilikuwa jimbo la Segerea. Tendo hilo hilo la huruma limefanywa na dada yangu mheshimiwa mbunge wa jimbo la Segerea. Na washukuruni sana waheshimiwa wabunge na kuwapongeza. Wako wengine wamemaliza bunge wakaondoka kwenda kupumzika na familia zao, lakini ninyi mmemaliza, mmekuja, na kila mmoja amekuja na mawaziri kwenye jimbo lake kutatua changamoto za watu. Makofi kwenu sana. Haikuishia hapo, mmekwenda wenyewe kwenye kata zenu. Umesema hapa mheshimiwa mbunge kwamba umetembelea kata zote, umeonana na viongozi wenzako, mmejadiliana changamoto za watu wako, mmeweka mikakati ya kutatua changamoto hizo, na leo ni sehemu ya mkakati wa kutatua changamoto za watu wenu. Lakini jana na leo mbunge wetu pia wa Segerea alikuwa na wataalamu wa DAWASA mguu kwa mguu, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha changamoto za maji zinaisha. Niwapongezeni sana kwa heshima kubwa. Sisi viongozi wenzenu wa serikali, niwahakikishie kwa niaba ya watendaji wenzangu wote na mkurugenzi wa jiji, tutaendelea kuwashika mkono kuhakikisha yale malengo yenu, dhamira yenu inatimia kwenda kuwatumikia wana Ilala. Jipigieni makofi mengi sana. Lakini naomba nitumie nafasi hii pia, amesema mheshimiwa mbunge, nitoe shukrani kwa chuo chetu cha polisi. Naomba tupelekee shukrani kwa chuo cha polisi kwa kuamua kutoa punguzo, lakini kuja kupiga kambi kufundisha. Tunasema asanteni sana. Lakini unapopongeza na kushukuru chuo cha polisi, unawapongeza pia wahitimu. Unajua wakati unatafuta tafuta fedha na unaambiwa urudi tena darasani kusoma, inataka moyo. Hapo vipi? Hapo vipi? Kwa sababu vishawishi ni vingi. Wengi wanaambiwa unaweza ukaendesha bajaji, unaweza ukaendesha bodaboda bila kuhitaji nini? Leseni. Lakini hawa waliendelea kubaki. Naomba na nyinyi pia mjipigie makofi mengi sana. Nikuhakikishie mheshimiwa mbunge na wabunge wote, na sisi tutaendelea kuwashika mkono kwenye hii dhamira ya kutoa ajira kwa vijana wetu. Ni jambo jema. Katika risala yenu wakati inasomwa hapa, mmenipa mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza amezungumzia mkopo. Niwahakikishieni mkopo mtakwenda kupata, kwa sababu halmashauri yenu ipo inakusanya, mbunge wenu yupo, diwani yupo, DC na mimi nipo. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia ametoa maelekezo kwamba tuhakikishe tunakopesha vijana. Kuja hapa nilikuwa kwenye mkutano mkubwa wa kongamano lililohudhuriwa na Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mwigulu Lameck Nchemba, ambaye amefanya kongamano kubwa la maafisa usafirishaji pamoja na machinga, na moja ya agizo lake ni kusimamia mikopo kwa makundi haya. Hivyo ni agizo la Waziri Mkuu, ni agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakubwa wanaagiza, wadogo wanafanyaje? Mkubwa akiagiza, mdogo ameagiza rais, ameagiza waziri mkuu, ameagiza makamu wa rais. DC unafanya nini? Nikienda kwa mbunge tunafanya nini? Nikienda kwa diwani tunafanyaje? Wajibu wetu ni kutekeleza kwenda kuwahudumia nani? Watu. Kwa nini tunasema wajibu wetu ni kwenda kuwahudumia watu? Muda wa uchaguzi wa malumbano, nitafanya nini, nitafanya nini, umefanyaje? Umeisha. Tunayo miaka 5 ya kwenda kuwahudumia watu. Watu wakati wanatuchagua walikuwa wanachagua nani? Viongozi. Wamemaliza, wamechagua viongozi.
Walio mbele yenu hawa wanaitwa nani? Wanaitwa nani hawa? Jukumu letu viongozi ni kwenda kuwahudumia watu. Hivyo kwa umoja wetu kama viongozi tunao wajibu wa kwenda kuwahudumia watu wetu. Kipindi chenu cha kuchagua kimefanyaje? Kimefanyaje? Kimepita. Sasa ni kipindi chetu cha kwenda kufanyaje? Kuwahudumia. Hivyo ni mimi kama mkuu wa wilaya, waheshimiwa wabunge hawa, madiwani na viongozi wote wa serikali kwenda kuwahudumia watu waliotuchagua. Na moja ya maeneo tulioahidi kwa watu ni kuhakikisha tunakwenda kuwasimamia kwenye mikopo. Kwenye hili linawezekana. Niwatake watendaji wa kata ambao ndio wasimamizi, twendeni tukazingatie na kusimamia haki ya namna gani makundi haya yanasaidiwa kwenda kupata mikopo. Unashangaa mtu anaenda kuomba mkopo, anasongesha 20,000, anaambiwa una mkopo, huwezi kupata mkopo mwingine. Mimi nimeomba mkopo wa bajaji wa milioni 7, unaniambia siwezi kupata milioni 7 kwa sababu nimesongesha 20,000. Hivi inaingia akilini? Inaingia akilini? Hapana. Mwambie tu nenda kalipe hiyo, songesha, njoo process hapa mikopo. Unaangalia kuna mikopo mingine inarudi, unaambiwa kwa sababu umesongesha 50,000, sasa wewe huwezi kupata mkopo wa mamalishe. Sasa 50,000 nimesongesha, niambie kalipe mkopo wa nini? Wa kusongesha, njoo hapa. Sasa unaniacha ninatoka mwanzo kwenye ngazi ya kata, ninaenda kwenye ngazi ya wilaya, ninaenda kwa mkuu wa wilaya, ninaenda kwa mkurugenzi, ninafika hadi benki. Tayari nimeshakaa miezi 6. Tuko watu watano. Unasema kati ya watu watano mmoja amesongesha, hivyo mnaanza upya. Hapo iko sawa? Hapo sio sawa. Umemwacha huyu mtu ameanza, ameunda kikundi, ameweka mchanganuo, amefungua akaunti kwenu, na nyinyi mmesema sawa, mmekuja mmemkagua, mmeanza mchakato, umeenda, amefika benki, unaambiwa wewe ulisongesha simu yako, umemwachia mwanao, anadaiwa shilingi 6,000, hivyo mnarudi upya. Yaani mimi nimenunua simu, nimemsajilia mtoto, mtoto akaenda akasongesha 6,000, alafu mama anashindwa kupata mkopo kwa sababu ya mtoto kusongesha. Si unamwambia mama lipa, biashara ifanyaje? Iishe. Sasa kwenye hili, waheshimiwa wabunge na ndugu viongozi wenzangu, twendeni tukahakikishe tunayasimamia haya. Twendeni tukashirikiane, tuhakikishe tunasimamia haya, watu wetu wapate mikopo. Hawa wanaosimamia hizi changamoto ndogo ndogo, watu waambie mapema, ili watu wetu waweze kupata mikopo kwa wakati. Na wakati mwingine mtu anaomba mkopo leo, mheshimiwa mbunge, mama lishe anaomba mkopo wagenge, anaomba leo, inakaa miezi 6. Hivi kuanzia leo mpaka miezi 6, nilikuwa nataka mchele, nilikuwa nataka mafuta, nilikuwa nataka kununua jiko la gesi, nishati safi ya kupikia, kumuunga mkono jitihada za rais wetu, nilikuwa nataka kulipa kibanda kwa shilingi labda 10,000 au 20,000. Umekaa miezi 6, sina majawabu. Utakapokuja kuleta huo mkopo, bei ya sukari imepanda, bei ya mchele imepanda, bei ya mafuta imepanda, kibanda nilichokiombea kimeshachukuliwa na mtu mwingine. Haya, nafanyia nini tena hiyo biashara? Mikopo hii imeletwa ili kurahisisha upatikanaji na ni kwa watu wanyonge. Amesema dada yangu Mheshimiwa mbunge wa Segerea kwenye moja ya mkutano wake, Kwamba dhamira ya mikopo hii, dhamira ya Mheshimiwa Rais kuleta hii mikopo kwenye halmashauri ni kwa ajili ya watu wanyonge. Mimi nayetaka milioni 300, mia ngapi, 400 huko, niende wapi? Niende benki. Hivyo niwahakikishieni, mmechagua wabunge wazuri, mmechagua madiwani wazuri. Jukumu letu ni kwenda kuwatumikia, na moja ya maeneo ya kuwatumikia ni hayo. Lingine, mmezungumzia swala la TRA. Mkishamaliza leo mkapata vyeti, walimu wale wanipe ile orodha ya vijana wote ambao sasa wanataka kupata leseni. Nitamwandikia kamishna mkuu wa TRA, ni mtu mwema sana. Yusuf Mwenda, na yeye anataka pepo, ni mtu mwema, alishawasaidia na kwenye hili analiweza. Ninyi mmesaidiwa kufanya mafunzo. Sasa mtu aliyekusaidia akafanya mafunzo naye anataka nini? Pepo. Uongo kweli? Ukimwambia akatengeneze risiti bandia, unamfanya akwepe sasa lile pepo, kwa sababu nimewasaidia kwa wema, lakini ili niweze kupata leseni natakiwa kile chuo nilichosomea au wale vijana walichosomea nionyeshe ile risiti niliyolipa ya EFD mashine. Sasa yule mtu amenifundisha bure, maana yake hawezi kutoa nini? Risiti. Akitoa risiti atadaiwa nini? Kodi. Nitadaiwa kodi mahala ambapo na mimi nimetoa msamaha. Nikienda Kariakoo kuchonga risiti, tayari ninamdanganya Mungu wangu na naidanganya serikali yangu. Unaongeza dhambi nyingine. Na leo ombi hilo limepelekwa pia kwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye amesema analichukua kwa sababu anatambua na Mheshimiwa Rais anatambua vijana wengi wanapambana kutafuta maisha, kutafuta ajira wao wenyewe. Sasa sehemu mojawapo ni ya kupata leseni ya kuendesha vyombo vya moto. Hivyo ni jukumu letu kama serikali kurahisisha na kutengeneza mazingira wezeshi kwa hawa vijana wanaokwenda kujiajiri kupata leseni kwa bei nafuu. Lakini leo hii wenzenu kwenye risala yao wamemwandikia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanaomba bei ya leseni ipungue mpaka ifikie 30,000 kutoka laki na ngapi? Kutoka 70,000. Wanaomba ibaki 30, na Waziri Mkuu anasema ameichukua, anaenda kuifanyia kazi. Ombi lingine ambalo wamemhakikishia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanaenda kushirikiana na serikali kujisajili. Yaani kila dereva wa bajaji, bodaboda awe amejisajili. Lakini wameomba wanapokamatwa, kama anavyokamatwa gari na awe anavyokamatwa bodaboda na bajaji, apewe siku 7, na Waziri Mkuu akasema sio 7, hata siku 14. Kwa sababu wakati unanikamata nimefanya kosa, wakati huo mfukoni sina kitu. Sasa unaniambia nichukue bajaji yangu au bodaboda yangu nipeleke kituo cha polisi. Kazi sifanyi, hela sina, deni unanidai, mali yangu unayo, mali yenyewe ya mkopo, mkopo unadaiwa, polisi nadaiwa, nyumba mke anadai, watoto wanadai ada. Sasa huyu mtu atakuwaje? Jamani, mmeelewa? Unamkamata kijana akiwa anaendesha bodaboda, hana hela, ametoka kuamka nyumbani, amefanya hilo kosa na anajutia. Unamwambia sikutoi, nenda polisi. Akifika polisi, ukumbuke ametoka hana nini? Hana hela. Ile bodaboda ni ya mwendo kasi, si unajua bodaboda za mwendo kasi? Unapewa bodaboda ya milioni 3, ndani ya miezi 18 unalipa milioni ngapi? Milioni 6. Uongo kweli?
Mwenye bodaboda anakudai, polisi anakudai, bodaboda iko polisi, mama nyumbani umemwambia naenda kazini anakudai unga, mtoto anakudai daftari, mtoto anakudai kiatu, mwenye nyumba anakudai nini? Kodi, TANESCO anakudai umeme, DAWASA anakudai maji. Halafu kile kianzio kile cha kukupa haya yote haya kipo wapi? Kipo polisi. Na unakichungulia unaona kimekaa tu pale. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameahidi kuichukua na kuifanyia kazi haraka sana. Mpigie makofi Mheshimiwa Waziri Mkuu na rais wetu, kwamba ni moja ya machukizo kwa vijana ambao wanajitegemea, wanajiajiri wenyewe. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa wabunge, na washukuruni sana kwa kujitoa kwenda kusaidia vijana hawa. Tuwapigie makofi mengi sana. Mmesema uchaguzi umeisha, tumebaki viongozi na wananchi. Uongo kweli? Uchaguzi umeisha, wamebaki viongozi na wananchi. Maana yake mliochaguliwa mmekuwa serikalini, waliowachagua wamebaki kuwa wananchi. Sasa hapa akisimama DC na wabunge, hawa ni viongozi wa serikali, si ndio? Wako wenzetu wanaenda bungeni, yuko diwani anaenda kwenye baraza, yuko mkuu wa wilaya, yuko afisa tarafa, wako watendaji, wako wananchi. Wananchi hawa wanatusubiri sisi kwenda kuwatumikia, na sehemu mojawapo ya kuwatumikia wananchi hawa ni kujali shida zao. Na shida ya mwananchi haijaandikwa. Tunalo tatizo la kujua kwamba shida ya mwananchi imeandikwa, yani ni ile ile. Shida ya mtu inabadilika kila kila siku. Hivyo na wewe kiongozi una wajibu wa kubadilika na shida za nani? Za watu. Amekuja hapa Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Bakari Shingo, shemeji yangu, amekuja na yule mama na shida ya bima ya afya hapa. Mheshimiwa mbunge anaweza akaamini yule mama amemaliza shida yake. Uongo kweli? Amemkatia bima ya afya yeye na watoto wake, amemsaidia matibabu yeye na familia yake, amemsaidia kodi. Akimtembelea kesho jioni atamwambia sijala. Uongo kweli? Yule mama ana shida. Akimaliza ile shida yake akasema ngoja basi sawa, nakupa mtaji wa kuuza matunda. Na mimi mama naomba niunge mkono. Mimi yule mama nitamsaidia 300,000, afisa tarafa utafuatilia ili auze matunda. Eneo la kuuza matunda mheshimiwa utasaidia, kwa sababu wewe mpaka Chanika. Sasa utaangalia Chanika mama anaweza akauzia matunda wapi au miogo. Unaweza ukampa hayo mheshimiwa mbunge ukaamini yule mama shida yake imefanyaje? Imeisha. Kumbe usiku alikuwa anachaji simu yake aliyekuwa anakupigia na kukutumia message. Amekuja mwizi, amekata waya, ameiba simu. Yule mama kesho ana shida, hana shida? Shida yake ni nini? Wezi wamemuibia simu yake na hana simu, na wezi wameingia. Yule mama siku ya pili ana shida ya wezi. Utamnunulia simu, utamaliza. Yule mama kaenda barabarani, amepita mgambo, amepiga matunda yake, au amechukua mgambo ameyaweka kwenye gari, matunda yameenda yameharibika. Ukipita siku ya tano, mama anasemaje? Mtaji wangu amefanyaje? Hivyo sisi kama viongozi, wajibu wetu ni kuishi na shida za watu na kuona namna gani ya kuzitatua. Zipo ambazo unazitatua wewe, amesema hapa waheshimiwa wabunge. Zipo ambazo tunashirikiana kuona namna ambavyo tunaweza kuzitatua. Niwaombe waheshimiwa wabunge na viongozi wenzangu, twendeni tukashirikiane, na mimi nawahakikishieni kwenye majimbo yenu na kwenye kata zenu, ofisi yangu na ofisi ya mkurugenzi tutashirikiana na ninyi kuhakikisha tunakwenda kutatua hizi shida. Ndio wajibu wetu, lakini tutahakikisha tunakwenda kusaidiana kutatua changamoto na kero mbalimbali. Nilikuwa naongea na waheshimiwa wabunge, Kwenye halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam, moja ya chanzo cha mapato ni fedha zinazotokana na vibali vya ujenzi, lakini sio faini za vibali vya ujenzi. Sasa niwaombe watendaji wenzangu, umeenda umemkuta mama anajenga, usianze kudai nini wanaita nini? Mmeshindwa eh? Usianze kudai faini. Yaani mtu anajua kabisa wewe uko hapa mtaani na alikuona unaanza ujenzi, anakuvizia. Na waheshimiwa wabunge na waheshimiwa madiwani, watendaji, kwenye ofisi zetu za serikali za mitaa wako vijana fulani tumekaa nao mle ndani, huwa tunawatumatuma eh? Sasa wale vijana wanakuona unaanza ukuta, unaanza kuchimba msingi, wanakuchabo tu. Unaenda kununua tofali, wanakuchabo. Unapandisha tofali la tatu, kozi ya pili ya nne, amekuja. Una kibali? Sina, faini. Sasa jamani, wewe ulikuja kutafuta kibali au ulikuja kutafuta faini? Alikuja kutafuta nini?
Faini.
Ni faini. Halmashauri haina hiyo. Halmashauri na vibali vya ujenzi. Hivyo niwaombe watendaji wenzangu, Mheshimiwa Rais anataka tuendeshe serikali yake kwa utu. Yaani kazi zetu tunazozifanya ziendane na utu. Anajenga hana kibali, mwambie hapa, ili uweze kujenga unatakiwa kibali. Kibali kwako ni shilingi kadhaa. Nenda ofisi zetu za kanda ulipe kibali. Nakupa siku 7, tafuta hiyo pesa, lipa hiyo, alafu mambo yake wafanyaje? Kwa sababu yule mtu anaanza kujenga leo, hamalizi siku hiyo hiyo. Ingekuwa ni chakula kwamba huyu unajua nikikata kushoto tu amemaliza nini? Chakula. Sasa huyu anajenga, hawezi kujenga nyumba siku hiyo hiyo, akapaka rangi siku hiyo hiyo, akaweka mabati siku hiyo hiyo. Manake hayo pia yamekuwa sehemu ya machukizo. Hivyo niwaombe watendaji wenzangu, tunapokwenda kufanya makusanyo yetu tutumie utu. Unamkuta mtu anajenga ndio, na wakati mwingine mtu hajui kwamba hivi kila nikijenga natakiwa kibali. Hivi leo hii mkuu wa wilaya anahutubia hapa, uongo kweli? Hivi wote wanapugu, wanaukonga, wanamsikiza mkuu wa wilaya? Kutoka hapa anaenda kuanza kujenga, akienda wewe ukimuona mwambie unatakiwa uwe na kibali cha ujenzi. Kibali cha ujenzi ni shilingi kadhaa. Atakwambia ninayo au sina. Mpe siku, muonyeshe ofisi kwamba ofisi yetu iko pale, ukipata hela njoo kata kibali chako cha ujenzi. Vinginevyo tutatengeneza machukizo ya watu ambao wataichukia serikali na watachukia viongozi wake. La mwisho ni swala la usalama. Nikushukuru Mheshimiwa mbunge kwa mafunzo hayo, yanaenda kuleta usalama wa watu barabarani, lakini usalama wa maisha yao. Nikushukuru na kukupongeza sana. Mimi nikuhakikishie nyote nyinyi wabunge, sisi tuko tayari kushirikiana. Jeshi la polisi kama unavyoona wako tayari kwa ajili ya kutoa ushirikiano ili kuhakikisha usalama barabarani. Ndugu zangu, vijana wenzangu, ukienda Muhimbili leo Moi, au ukienda pale Amana, kila anayekuja na gongo ni bodaboda. Ajali ya nini? Ya bodaboda. Ukienda Muhimbili Moi pale, asilimia kubwa waliotundika miguu hivi ni nini? Bodaboda. Na nawahakikishieni, mkuu wa chuo, ungeweza kujaribu moja ya kozi yako, ungeomba tu kutembelea hospitali. Itabidi siku moja tutengeneze kozi fulani hivi Kwamba wakati unaenda kabla ya siku ya kupewa cheti cha udereva, tunaenda kuwaomba watu wa Moi angalau kupita kwa wagonjwa ambao wana miezi 6 7, miguu iko wapi? Iko hivi juu. Alafu sasa tunakwambia uko tayari kupokea cheti au la, ili mjionee wenyewe. Alafu mnawauliza wewe una miezi mingapi? Anakwambia mimi 8. Mwenzio kapiga antena, unaweza ukafikiri taa za nani, milingoti ya nani ya umeme, mistimu, namna mtu alipopigwa nini, na akipita hata kwenye smaku unaweza kukuta mguu unaenda kwenye nini. Niwaombeni vijana wenzangu, mmejifunza, twendeni tukatunze hivi vyombo, lakini tukatunze maisha yetu. Ni vizuri kuheshimu maisha yetu na kuyatunza. Ninyi mnathaminiwa sana na familia zenu, familia zenu zinawategemea sana. Niwaombeni mkaangalie na mkazingatie hilo. Mama zenu, dada zenu, shangazi zenu wanawategemea mno. Angalia ndugu zenu ambao wako nyuma yenu, ambao wanakutegemea wewe upate riski na wao wapate. Ukienda ukahatarisha maisha yako unaumia sana. Yuko kijana mmoja hivi juzi Amana, alikuwa naye ni dereva, alikuwa anafanya kazi yake ya bodaboda na mama yake ndiye anayemtegemea. Mama yake alikuwa kitandani, akaenda masuala ya mchezo mchezo tu akapata ajali akavunjika. Mama yake akaja kuomba msaada. Nikamwambia mama, ili nikupe msaada na kubeba mpaka kwa mwanao akuone. Mtoto akashangaa kumwona mama yake ameinuka, anaanza kulia. Namuuliza unalia nini? Anasema namfikiria mama yangu, mimi ndio nilikuwa namtunza. Leo hii mimi sina, natafuta mtu wa kunitunza. Yule ambaye alikuwa kitandani amekuja kuniona. Nikamwambia sasa jifunze, fanya kazi zako vizuri, lakini fanya kwa ustaarabu, ili hiki kizazi kinachokutegemea kisije kikaumia maradufu. Tukamsaidia yule mama akaenda. Sasa hatujui yule kijana anaendelea vipi. Hivyo niwaombe vijana wenzangu, tumejifunza, tumeelimika, leo tunapata vyeti, kesho na kesho kutwa na wasaidieni mnapata nini? Leseni. Nendeni mkafanye kazi vizuri. Lakini kama serikali chini ya mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam tunaendelea kuandaa utaratibu mzuri wa kuendelea kuwasajili, ili nyote muhakikishe mnapata majaketi, mnapata namba, mnasajiliwa. Lakini bahati nzuri kila maeneo, waheshimiwa wabunge, mimi niko tayari kwenye maeneo yenu. Tukiweza kuwatengenezea hawa utaratibu, namna gani tutaweka kwenye utaratibu, tutashirikiana kuona namna gani tunawasajili, lakini pia wanapata hizi uniform, wanapata vituo vya kufanyia biashara, wanatambulika, wanapata mikopo. Mimi niko tayari waheshimiwa wabunge, tukawatumikie. Baada ya miaka 5, juzi ulikuwa unasema baada ya miaka 5 kila mtu anapeleka biashara yake mbele yao, kwamba bana, mimi nilifanya biashara gani na wewe hii, atasema wewe sawa. Wewe anasema wakati wa biashara wewe ulikuwa unalala, wewe wakati unafanya biashara haukuwepo. Hivyo naombeni waheshimiwa wabunge, tutashirikiana tutekeleze biashara vizuri kwa watu wetu, ili miaka 5 ikipita tutaenda kwao, tutawaambia tuliwaahidi haya, tumefanya haya kwa pamoja. Basi wakiturudisha tena, inshallah unamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanafanyaje? Yanasonga mbele. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mbunge, nikushukuru tena kwa kutualika. Umenialika mimi na dada yangu. Dada, nakushukuru sana kwa kuja. Na najua kwenye jimbo lako changamoto pia ni nyingi, lakini umeziacha. Ni heshima kubwa na upendo mkubwa. Ndugu zangu wana Ukonga, mmeona upendo huu? Huu ndio upendo wa viongozi wetu. Hii ndio Ilala yetu. Na tunatamani Ilala iendelee kuwa hivi, kuona namna gani tunawahudumia watu wetu. Niwashukuruni sana waheshimiwa wabunge. Na sio hapa tu, tulipata mkutano mwingine jimbo la Kivule, waheshimiwa wabunge hawa kwa umoja wao walienda. Tulipata na changamoto nyingine ya pamoja eneo la Zingiziwa. Kuna mama mmoja alikuwa na jengo lake lilikuwa limeanguka, na mama alikuwa na mjane na alikuwa na vidonda ambavyo vimeungana.
Wabunge hawa walishikamana wakaenda kumsaidia yule mama. Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwaombea afya njema. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Sasa mliohitimu, tuko tayari kuwapokea duniani sasa kwa maisha. Masuala ya pikipiki kukaa polisi tena naona yameshaisha. Lakini natafuta dawa ya pale Tazara. Pale Tazara pale napatafutia dawa pale. Kuna watu Tazara pale wameshafanya mradi wa kuhifadhi pikipiki. Uongo kweli? Sasa hiyo muda si mrefu, wale wanaokamata zile pikipiki pale Tazara wanakaa nazo. Alafu ukienda, kuna siku nimeenda pale Tazara, nimeziona ziko pikipiki kama 15 hivi zimekaa. Bahati nzuri nilikuwa Buguruni pale, nikatoka natembea Buguruni. Sasa nimevaa kama hivi, unajua tu na mimi ni mshikaji wa bodaboda, nikawa natembea naenda. Nilipofika pale Tazara nikawauliza wale wakubwa pale, wakubwa, mniambieni nani mwenye zile pikipiki pale? Wakasema na sisi hatujui. Nikasema nikija na gari na kenta naweza nikazipakia? Wakasema mama mwisho bwana, si hatujui, kwani we nani? Nikaambia mimi ni mkuu wa wilaya. Nikaona saluti. Nikaambia sasa sikilizeni, natoa masaa mawili, nampa afisa tarafa kae hapo, hizi pikipiki zichukuliwe, hakuna malipo. Kwa sababu kama ni operation mngetuambia na mimi mkuu wa wilaya kwamba kuna operation ya helmet ya kuvaa sandals ya nini. Niwaombe wenzangu wa pale Tazara, tuache ile biashara. Ukiifanyia operation Tazara peke yako, wakati bodaboda ile imetoka Chanika, unataka kumfanya Chanika hakuna askari, si ndio maana yake? Unaifanyia pikipiki ametaka Gongo la Mboto, na Gongo la Mboto kuna askari, maana yake unafanya Gongo la Mboto hakuna nani? Askari. Sio sawa. Alafu nilipofuatilia sasa nikaambia, unajua mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyekuwa anafanya hapa ni askari, alikuwa amemaliza lindo. Sasa wewe askari umemaliza lindo, hapa unakujaje kuota jua? Nimewaambia pale dawa yake inaenda kufanyaje? Kwa sababu moja ya changamoto mnaipata wapi? Wapi? Tazara pale. Sasa nimemwambia DC wa Temeke, kwa sababu tuna mpaka pale, tunaenda kukesha pale, tukae tuone hizo pikipiki zinazopaki pale. Unaweza ukafikiri watu wamefungua showroom pale. Ya unakaa Tazara unaweza ukafikiri pana showroom ya pikipiki. Sasa si sawa. Basi baada ya kusema na washukuruni, Mheshimiwa mbunge, niko tayari kwa ajili ya kugawa vyeti, lakini niwashukuruni tena. Asanteni sana.
Tuna Mheshimiwa mkuu wa wilaya mlezi wa wana, kwa sababu naye ndio muasisi wa vazi ile ambalo linawatambulisha maafisa usafirishaji. Yeye Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesema tunafuta bodaboda, tunawaita maafisa usafirishaji, na kwa mavazi tu wanajitambulisha. Si madaktari wanafahamika jamani? Vazi la madaktari wakivaa wanajivunia, na sasa hivi vazi la maafisa usafirishaji kama tunavyojionea. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amekumbusha hapa, naomba usogee. Mikidadi, Amina Mikidadi, naomba usogee. Rusia Jafet na Fides Kavishe. Fides Kavishe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunashukuru sana kwa zoezi hili. Sasa zoezi la kuhitimisha, niombe nikaribisha pamoja. Mgeni rasmi, naomba tukae.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha. Lakini kipekee nipende kuwashukuru waheshimiwa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga, lakini pia nimepata taarifa umeambatana na mbunge wa jimbo la Segerea. Karibuni sana. Tanzania ni moja, tuwahudumie wananchi. Nimepewa fursa hii kutoa neno la shukrani. Basi nisiwe mwenye maneno mengi wa kuwachosha, nipende kuwashukuru viongozi kwa namna wanavyopambana na kero za wananchi kwa maana ya kuwatafutia ajira. Kwa hiyo na sisi vijana tuonyeshe moyo kwamba viongozi wetu wametuthamini na wameamua kututafutia kazi kwa maana ya ajira. Basi na sisi twende tukayaishi yale mafunzo ambayo tumefundishwa kwa ajili ya kujiendeleza. Baada ya kusema hayo, nitamke rasmi kikao hichi nimekifunga. Asanteni.